E bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambazo sasa hivi ziko trending ni kuhusiana na bifu la Clam Vevo pamoja na Kicheche. Washabiki wanaofuatilia kazi zao wamekuwa na maswali mengi sana. Kwanza, watu hawa sasa hivi hawana maelewano mazuri, lakini pia watu hawa kwa sasa hivi ni kama kuna bifu hivi la chini chini linaendelea, hasa maswali yakitengenezeka ni kwa nini? Kwa sababu ya kugombaniana riziki, kwa sababu ya kugombaniana majina, ama ni kitu gani? Mwanzoni tulisikia kwamba Kicheche pamoja na Clam Vevo ni family friend. Kwa nini haya yote yanatokea? Mwigizaji Kicheche akiwa anafanya mahojiano katika kipindi cha Mashamsham pale Wasafi, alikuwa akihojiwa na Juma Lokole, Idrisi Sultani, Idrisi wa Kitaa. Clam Vevo alijibu maswali ambayo mashabiki wake walikuwa wakiasubiri kwa muda mrefu. Clam Vevo amesema yeye na Kicheche hawana tofauti yoyote. Clam Vevo amesema anawasiliana bado na Kicheche na anasema yeye kama ana wivu na Kicheche, wakati ambapo Kicheche ana shida alikuja kwa Clam Vevo na kumsaidia ni kwa vipi ambavyo atapata manufaa kwenye upande wa YouTube. Kicheche ndo ambaye alitoa wazo hilo kwa Clam na Clam akalipokea, na hata namba ya akaunti ya YouTube iliyofunguliwa ya Kicheche ile ni namba ya kwake Clam Vevo. Ndivyo ambavyo Clam alijibu hivyo. Kwa hiyo anasema kwa minajili hiyo ni kwa namna gani ambavyo anaweza kumuonea wivu mtu ambaye amemsaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini yote hayo pia yakaja kwamba ile safari ya Kongo, Clam hakuwa na mwitikio mkubwa kama vile ambavyo alikuwa Kicheche, na Clam hapa anaweka wazi kwamba mapromota ndo ambao walimpeleka kule na wala sio yeye, ila mapromota walileta ofa mezani, na watu wakasema pia kwamba ukienda kule Kongo kuna kijiji ambacho ukiokutana na watu tu ukiwaambia hawa wametoka Tanzania, basi wenyewe wanakuwa na vibe la kutosha. Lakini yeye akasema amepita Burundi, amepita Rwanda na vibe lilikuwa lile lile. Je, na watu hao pia ni watu wa aina hiyo? Majibu yote hayo yanakuja kwa Clam Vevo ambapo amewaweka sawa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanawafuatilia katika mitandao ya kijamii, katika maisha yao ya kawaida, hususan baada ya kuachia kazi zao ambazo kimsingi zimeonekana kuvutiwa mno. Ukiachana na hayo, Kicheche na Clam Vevo bado anazungumza. Kwa minajili ya kwake Clam Vevo anasema Oktoba 30, kabla ya interview hii ambayo ilifanyika Oktoba 31 katika studio za Wasafi, alikuwa anazungumza na Kicheche kwenye simu. Hapa Clam anatuambia kwamba yeye na Kicheche mambo yako poa. Mashabiki na baadhi ya mameneja ndio ambao wanawatengenezea mabifu watu hao wawili katika maslahi yao wao wenyewe ya kibiashara, kwa mujibu wa majibu ya kwake Clam Vevo alipokuwa Wasafi FM. Msanii Clam Vevo amesema kwamba kwa mwezi anaingiza dola zaidi ya 5,000 kupitia mtandao wa YouTube. Msanii Clam Vevo anasema yeye kupitia mtandao wa YouTube ana video ambayo ina viewers milioni 164. Akatuambia waulizeni wataalamu, milioni 164 unapata shilingi ngapi ukizikalkuleti kutokea viewers hao kwenye dola ambazo zitaingia. Wataalamu wa mitandao ya YouTube wanafahamu zaidi. Lakini alizungumza haya akiwa katika interview na Wasafi FM ambapo alikuwa Juma Lokole na Idris Kitaa. Moja kati ya kalkuleti za haraka haraka zilizopigwa pale ikaonekana Clam anaingiza zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Huyu ndio Clam Vevo ambaye sasa hivi ana range, na amesema kwamba mara kadhaa akiwaambia watu kuhusiana na range yake wanasema kwamba hizo ni sanaa tu, kwa sababu yeye ni msanii. Anasema watu hawajali na yote mafanikio ambayo yuko nayo. Je, range yake kwa nini anaonekana nayo mara kwa mara kama sio yake? Ana ball nayo mara kadhaa katika maeneo tofauti tofauti. Je, huyu aliyompa hiyo range hajachoka? Moja kati ya maswali ambayo Clam Vevo aliwaacha watangazaji na wasikilizaji kuhusiana na utajiri wake kwa mujibu wanaosema, ambao watu wanambeza kwa kuwa yeye ni mchekeshaji. Huyo ndio Clam Vevo. Na kimsingi katika wasanii katika upande wa YouTube, Clam Vevo anaongoza kwa numbers. Series yake ya Snake Boy na Big Boss imempa mafanikio makubwa sana kwa numbers. Watumiaji wa YouTube wanafahamu jinsi ambavyo video zinaingiza pesa za YouTube kama zitapata viewers zaidi ya milioni. Umetizama video ya Diamond Platnumz ina dakika 3 ina viewers milioni. Video ya kwake Clam, jiulize sasa, ina dakika 1 mpaka 30, nyingine zinakwenda mpaka lisali moja zina viewers milioni 164. Clam atakuwa anaingiza shilingi ngapi kupitia mtandao wa YouTube?